Haraka haraka tena, mbio za ubingwa ziko vipi kwa upande wa Yanga?
Mbio za ubingwa bado ziko wazi of course, kwa sababu leo Simba ikifunga Tanzania Prison.
Kocha amesemaje?
Eh?
Kocha amesemaje?
Kocha wa Yanga. Yeye amesema anapenda kukaa nafasi ya pili kuliko nafasi ya kwanza, lakini sasa yale sio maisha ya Yanga. Yaani ile kauli yake haiendani na maisha ya Yanga kama amedhamiria.
Lakini hapo Alex, kwenye hiyo kauli, labda mimi nijaribu tu kwa uelewa wangu nilivyomwelewa, aliongea hiyo kauli kuweka ni kama double standard. Anasema nafasi ya kwanza inakuwa ina pressure zaidi kuilinda ile nafasi uliokuwepo, tofauti na ukiwa nafasi ya pili na ukiwa una michezo mkononi unaiweza ukaiendea nafasi ya kwanza kiurahisi.
Kwa alikuwa anazungumzia Simba au?
Alikuwa anazungumzia pressure ya kuwa nafasi ya kwanza, lakini sio kwamba anatamani ligi iishe.
Anataka kuwa
No, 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 no. Alikuwa anazungumzia ile pressure ambayo iko nafasi ya kwanza
sawa sawa.
Lakini
Kwamba ukiwa nafasi ya pili kuendea nafasi ya kwanza ni rahisi kuliko okay.
inakuwa ni rahisi kuliko kuwa nafasi ya kwanza uendelee kubaki hapo hapo.
Unajua kwenye mpira kuna aina ya timu ukiwa unazifundisha. Yaani kuna kauli hupaswi kuzizungumza.
Utakiwa kutoa hizo kauli. Yeye ni kocha.
Yaani ukishakuwa kocha wa Yanga, Simba, yaani masuala ya kutamani position ambazo hazihusiani na ubingwa, yaani hivyo sio vitu ambavyo unapaswa kuvizungumza, unajua, kwa sababu mwisho wa siku yakitokea matokeo ya aina yoyote ambayo hayawafurahishi watu, wanarifaa kwenye kauli yako.
Jana
Whether ulikuwa unatania ama ulikuwa na maana ya tofauti na vile ambavyo watu wanatafsiri. Umeelewa vizuri eh?
alitoa kauli mbili ambazo watu wengi walikuwa wametafsiri kitofauti kwa jana.
Yeah.
Alitoa kauli ya hiyo nafasi ya pili, lakini pia alitoa kauli kuhusu referee, ambao tu hiyo kauli ya referee on my side sidhani kama ilikuwa ina ukweli wowote, kwamba hakufurahishwa na maamuzi ya referee, na kitendo ambacho kimefanya ongee vile ni ile ilikuwa offside ya Prince Dube na Arajiga line alisema ni offside na refa wakati ilikuwa ni clear offside, yani hapakuwa na kusema kwamba eti unajua offside walikuwa wanategemea labda Dube azidi mwili mzima.
Ilikuwa clear offside.
Hapana, hata kungekuwa na VAR ilikuwa inaenda kudefine offside, kwa sababu Dube alizidi mkono wake ulikuwa ndani kutoka kwa walinzi. Kwa hiyo ilikuwa ni clear offside. Kwa hiyo kwenye engo ya mwamuzi mimi ndo naweza kusema ni kauli ambayo haikuwa na ukweli wowote.
TV3. TV3. Game on.